Sasa basi, Ramadhani ilipofika, hapo ndio niliona kivumbi. Maana huyu mwenzangu aliniambia, he, Ramadhani ndio kuna maneno yote. Hapa basi unaona ni kazi kazi, lakini Ramadhani ikifika kazi inaongezeka. Sasa Ramadhani ilipofika, hapo niliumia kwa sababu ilikuwa nakula tu ile chakula nimepewa jioni ni sambusa tatu, sambusa mbili pamoja na shuruba na pengine hiyo mkate kidogo namna hiyo, ndio vimeisha. Huyo mama mwenyewe akipika chakula anapeleka yote huko kwa meza. Kwanza anaamshaamsha watoto wake wamsaidie. Basi siku ya Ramadhan huwa kunanyesha sana huko, na hapo nje ni pakubwa, na mvua ikinyesha unachukua raba unaenda kutoa maji yote huko nje pang'are pawe pasafi. Sasa huyu mama yuko jikoni anapika, huko nje kunanyesha mvua. Utajigawa kwa hiyo kazi mpaka usikie kama hata utakatika na katikati, yaani sijui ujigawe mara ngapi. Sasa wakati ya Ramadhani mama anapika chakula kingi, tena chakula ya kila aina. Kuna hiyo shiru awali mchele siku hiyo ya Ramadhani wanakula tu chakula tofauti tofauti, yaani kuna shuruba, kuna makarona, kuna sijui nini, chakula cha kila aina kimepikwa, kuna sijui nini, kuna uji ingine ya yellow, kuna sijui nini. Zote hizo mama anazipika, na kuna hizi mboga zao wanaweka. Saa zingine yeye anatengeneza ile sambusa. Sasa ile sambusa kuna hii mboga ingine inawekwa ndani, inaitwa bagdunis kwa lugha ya huku, sijui nitaeleza ya vipi kwa lugha ya huko. Yaani ni kama siwezi nikakuelezea. Siku nyingine nitakupigia picha nikutumie ndio uweze kuangalia. Kwa hivyo inaitwa bagdunis hizo. Anaweza kuleta nyingi za aina tofauti tofauti na kubar za aina tofauti tofauti. Hizo zote wewe ndio utaosha uweke vizuri, yeye tu atakuja kukatakata na kuanza kutengeneza. Kwa hivyo utadondoa kimoja kimoja hizo, uangalie vizuri, uoshe, uweke pale ikauke. Yeye atakuja kukata usiku, alafu ataweka kwenye kuna vitu vya kuwekea ndani, ma plastic zenye anawekea ndani kunazo. Sasa wewe utaosha hiyo, alafu kwenye mvua inanyesha utaenda kutoa maji. Ukumbuke huko nyumbani huko kuna mahali pengine maji inaingia ndani, unaenda tena huko unafuta hiyo maji, unakinga maji, unafuta maji mpaka mvua itakaponyamaza, acha kunyesha. Jikoni mama amerundikia wewe vyombo, unaosha unaosha. Alafu kuna kipindi kingine cha TV huwa nakipenda. Kuna wakati wa Ramadhani wana vipindi vizuri sana, huwa nakipenda kuangalia. Sasa hicho kipindi kumbe mimi nikiangalia huyu mama roho haitaki. Yaani kwa ufupi wewe huruhusiwi kuangalia TV. Ukiangalia TV hiyo ni haramu. Sasa naitamani, naipenda, lakini wapi, naibaiba kidogo tu hivi. Hataki huyo mama, hataki. Sasa nilikaa huko miaka 7 mimi. Na kitu kilinifanya nikikaa muda mrefu huko, aliniambia Waafrika wakirudi hakuna kurudi tena, wenye wanastahili kuja hapa ni Asia peke yake. Yaani hawa ni Sri Lanka, Indonesia na Wafilipino na kadhalika wengine huko. Lakini hao Waafrika wakienda hawarudi tena. Sasa mimi nikaona pesa zangu nilitumana watu wakatumia huko. Sasa nikienda nitakuwa na nini? Ikabidi nivumilie hivyo. Hasa Ramadhani ikawa shida ni hiyo, kazi ni nyingi nyingi, nalala kuchelewa. Basi Ramadhani ilikuja fika nalala masaa 2 tu. Yaani mimi nikimaliza kazi kama saa 6 hivyo, nikija tu napumzika kama nakuja nalala kama saa 2, saa 7 na saa 8.
Ninaamka saa 9, vyombo vimejaa, wametumia usiku yote hiyo. Hata ikifika hapo saa 9 vyombo imejaa, na hiyo jiko ni kubwa, amejaza kuanzia huku mpaka huko, vyombo vimejaa kila mahali. My God, hela hii kazi nitaweza mimi? Na uko peke yako tena, ufanye hivyo umalize, uanze tena kufuta nyumba, ufanye usafi. Hawa hata ndio wameenda kulala. Basi nilishikana hivyo. Siku ile ambaye ni ya kufungua inaitwa Idi. Hapo sasa ndio kivumbi chenyewe. Pengine hapo kwake ndio wageni watakuja. Ndio atatoa vyombo vyote kwenye kaba. Mpaka hiyo haitoshi, itolewe zingine. Na chakula sasa yeye sasa hiyo yeye hata saa zingine apiki, anaagiza chakula kutoka Watamu. Sasa hiyo chakula Watamu ni restaurant. Anaagiza chakula kutoka restaurant. Yaani anaweza kununua huyo mzee mbuzi mbili zimepikwa tu mzima mzima namna hiyo. Alafu sasa hapo ndio kuna chakula kila aina. Waweza fikiri ni takataka, hata si chakula. Na imejazwa hiyo supra imetengenezwa watu karibu 40 ndio wanakula. Haya hizo na mtu mmoja anatumia karibu masahani matano matano ama sita. Hii ameweka sijui nini, hii sijui nini, hii sijui nini. Siku hiyo sasa ndio wanafungua, ndio wanakula mchele, ndio ile mbuzi iko hapo. Nakwambia utaosha vyombo. Siku hiyo kuna Ramadhan moja nilichanganya moja kwa moja, sikulala kabisa. Yaani nilifanya kazi usiku yote, nafua usiku yote hiyo nafua. Nguo zinatupwa tu zikitupwa. Ninafua nguo, kumaliza kufua nguo, ndio hiyo mimi napanda huko juu naosha vyombo, nang'ang'ana angalau pengine mimi ndamaliza mapema, kumbe siku hiyo ndio watu wanakuja kufungua hapa kwetu. Sasa walikuja mapema yenyewe saa 4 wakawa wamefika, wakafungua, walikula, wakachafua vyombo. Na nilikwambia hapo awali, yani si dozen wanatumia hawa, sijui inaitwa ni nini. Yani kabati moja akitoa vyombo, yani hizo vyombo kuna sahani kubwa 12, za kufuatia 12, za kufuatia 12, ndogo kidogo 12, ndogo tena 12 hizi za supu. Alafu yani kuna sahani ya kuweka kama mkate, kuna kuweka mchele, kuna ya kuweka bowaki, bowaki ni matunda, kuna ya kuweka shuruba, kuna ya kuweka sijui vitu gani, kuna inaitwa galgal, kuna galgal inawekwa, kuna sijui nini. Yani mtu mmoja anatumia karibu masahani 6 ama 7. Sasa hiyo ukusanye uanze kuosha. Sasa uende ukakusanye kutoka huko kwa my class, kwa hiyo nyumba ambayo wanakulia. Hata si my class, sijui wanaitwaje, wanaita namna gani, kuna jina yao huko. My class ni mahali wanakaa tu wakipiga story, wa kukunywa kahawa, ndio kwenye sofa set 20 huko na mameza karibu 10 na mingi hivyo. Ufanye hivyo yote umalize. Alafu tena uanze usafi sasa, kusafisha nyumba mpaka irudi kama kioo, kwa sababu wameondoka hao. Siku hiyo nilichanganya, sikulala. Nilifanya kazi wewe tokea chana yake asubuhi, nilianza kama saa 9. Hiyo saa 9 yake mpaka jioni saa 11, hata kukula sijakula. Nasimama hivi. Nasimama hivi, usingizi inanivamia. Nataka kuanguka nivunjika hapo hapo kwa sababu ya usingizi. Hawa wameenda kalala tena, alikuja kusema hizi vyombo kidogo tu yenye nyinyi mnaosha muda mrefu namna hiyo. Yeye akiwa anapika watoto wake wote wanamsaidia, lakini wewe katika kuosha unaosha peke yako. Nikasema mbona mama anaongeanga dharau namna hii? Kwa nini hii mama amejaa dharau namna hii? Sasa hapo nyuma, waje nirudie kidogo, kulikuwa mtoto wake anaanza shule. Sasa alisema hiyo nguo yake kwa sababu anaenda kuanzia asubuhi mpaka saa 4, usiwe unafua kila siku, leo unafua kesho yako ufui. Sasa siku moja hiyo nguo mimi sikuangalia, mtoto alitoa kwa sababu mimi alisema leo unafua kesho usifue. Sasa kesho yake mimi siku hiyo sikufua. Asubuhi yake akaniita, kwa nini hii nguo kung'ora hukuosha? Ilikuwa sijui alikuwa amekula pereme nini ikaanguka kidogo kwa katone kadogo kalianguka kwa nguo. Hawataki hiyo uchafu, hiyo mtoto hiyo hawezi kuvaa hiyo nguo. Akaniita asubuhi nikapanda huko juu, kwa nini hii nguo hukuosha? Akaanza kunitukana na kikwao, haiwan Haiwani ni mnyama. Mimi nikafikiri imeisha. Akaenda shule akachukua nguo nyingine akamvalisha mtoto akaenda shule. Aliporudi bwanake akaenda huko kumchukua. Akamjaza bwanake maneno. Akija bwanake anaanza kupiga kelele na huko mlangoni. Yuko wapi huyu? Haiwani naye ananitukana. Ven hata malabus anauliza bibi yake yuko wapi hiyo nguo? Sasa mimi alipoondoka mimi nilichukua ile nguo nikafua nikapika pasi nikarudisha. Nikaweka huko kwa kaba. Ndio hiyo amefua. Kwa nini hukufua hii nguo? Huyo mzee akanitemea mate kwa uso. Mama huyo alifurahi sana. Mimi sikusikia vizuri. Kwa nini ananitemea mate kwa uso? Yaani hiyo uchafu kidogo hiyo ndio mtu ananitemea mate kwa uso. Mzee huyo aliningoromea, hata alisikia kuniweka kofi. Aliningoromea huyo mama anajifanya anapika chakula huko. Aliniambia, unajua ni dada yake dada yake huyo ndio ya dada yake anaitwa Yawada. Yawada ndiye alikuwa amemwambia mzee, kwa nini wewe umechukua msichana wake wa kazi huyo? Sasa ni Ethiopia, alikuwa amekuja hapa kuangalia mama kabla hajakufa, bado ni mzima. Kwa nini umechukua huyo msichana yake ukamweka huko store, akaanza kuosha hiyo store na huyu wako yuko hapa? Ndio Yawada akawa amekasirika. Mimi hata sikuongea na huyo mama, na siku hiyo nami nikakasirika, hata sikukula. Nikabaki na njaa siku mbili, akaniletea chakula, nikamwambia mimi sitaki chakula, sitakula. Sasa hapo ndio nilianza tena kusorotekea maisha yangu, maana aliona nikule, nisipokula hata vina maana, ni sawa tu, bora tu kazi nifanye. Yaani yeye ndiye amemjaza maneno mzee yake, alafu anakuja kuniambia mimi ati ni huyo dada yake ndiye amesema amekasirika kwa sababu kwa nini mzee anatumia msichana wake kuosha huko store. Na hiyo store imejazwa matairi ya magari, imejazwa mataa za nyumba, maana hiyo nyumba ni kubwa, walinunua vitu vingi, kuna vitu vingi zilibaki, kuna hizi rangi zilibaki, kuna taa zilibaki, kuna mabox box za hizi electric sijui nini zilijaa huko. Sasa mimi ilikuwa nina muda gani ya kwenda kupanga store ambayo imejaa vumbi na kila kitu, na hapa ndani niko na kazi nyingi za kunitosha yenye hata siwezi nikafanya zote nikamaliza. Mahali napambania sana ni manguo na kufua na kufanya usafi. Lakini mtu bado anataka ati niende nikaoshe huko store, lakini itabidi uende uoshe, ufanyaje? Ilibidi naenda nafanya hizo zote. Kuna wakati mwingine kazi zikipungua inabidi uende ukaoshe huko store. Sasa niliendelea na shughuli hiyo, na sasa ndio akaja akaniambia, sasa ndio akanihurumia kwa sababu sikulala mchana yote hiyo, kuanzia jana sijalala. Akasema basi ukimaliza wewe uoshe vyombo uende ukalale. Nikamuuliza mimi nitaenda kulala bila kukula? Ah, chakula si ni kingi hapo, wewe chukua chakula ule na uende ukalale. Nikamwambia ni sawa. Sasa siku hiyo sikukuwa peke yangu, tuliosha vyombo na mwenzangu. Kuna mmoja alikuwa amechukuliwa, huyo alitoka Riyadh. Akasemekana huyo ni mfanyakazi wa jikoni peke yake, anakuja tu kufanya kazi jikoni. Huyo vile walimchukulia, hey, hata afadhali mnyama. Sijui walimchukulia ni mtu wa aina gani. Alikuja tu na yeye vizuri. Yeye tena ndiye alienda kumpokea airport, akamchukua, akamleta kijana yake, ndiye mwenye kumwambia huyu msichana anapeanwa huku, mtu mwenye anataka amchukue na anapika, na nakuona wewe uko kila siku mgonjwa mgonjwa. Ni wagonjwa wagonjwa hao watu kila wakati ni wagonjwa, wamejaza madawa hapo ndani na iwafaidi kila wakati wanaenda wakileta madawa, ni wagonjwa. Akasema huyo atakusaidia jikoni, akakubali, akaenda kumchukua airport. Alienda kumchukua airport, akaja akaniambia huyo atakuwa analala room hii, akapewa mahali pazuri tu pa kulala. Nikasema huyu amependwa, na huyu alikuwa ni Sila Langa. Sasa huyu msichana akaanza kupika, akaanza huyo mama tena maneno na huyo msichana, hapiki vizuri, hapiki vizuri, chakula hakina utamu, sijui chakula hakiivi, akianza kukudharau Mwarabu amekudharau na hakuna siku anakurudi nyuma, na akudharau wewe mmoja, nyumba yote wanakudharau. Sasa kila mtu anatupa tu maneno kwa huyu msichana. Mpaka nikasema jamani, sasa kama walikuwa wataki, na nilimchukua tu kwa pesa nyingi 33,000. Kwa nini mimi nichukue Mungu mtu kwa pesa nyingi namna hiyo alafu hata hapiki vizuri? Huyu Ile kitu inafaa hachinjwe shingo. Sasa mimi nikawa kidogo sasa naanza kuelewelewa Kiarabu. Anasema anafaa kuchinjwa shingo, kata sikini. Ijumaa kali kata sikini. Sasa nikashanga anakata sikini Ijumaa amefanywaje? Basi huyo mama alizungumza, aliendelea akasema sasa huyu hata ni isibala tu, yani huyu ni takataka tu. Sasa hata tukikata shingo tunaenda kutupa tu kwa takataka huko, haina haitusumbui hii sisi. Na kumbe wamemaanisha, mimi nilikuwa naona ni mchezo, wamemaanisha kweli kweli. Basi kila siku inazungumzwa mpaka huyo msichana akaingia roho ya uoga, hata mimi nikaingiwa na uoga. Kwa nini wanafanya hivyo? Nikamwambia msichana, si heri utoroke uende kwa polisi. Na polisi ya hiyo inji ni wabaya, wanasikilizanga tu watu wao, hawasikilizi upande mwingine. Huyu msichana nikamwelekesha, nikamwambia siku ile tulikuwa tunaenda Muhaili, si uliona mahali kumejazana na hizo gari za polisi, uende mpaka hapo, si unaweza kutembea tu na mguu. Kwa nini ufe hii mguu yako isikusaidie ufike huko kwa polisi, uende ukajielezee huko, angalau wakakuchukua wakakurudisha kwenu ama wakakupatia mahali pengine tu, kwa sababu huko hata huko ni vibaya sana kuliko huku tena mahali mimi niko. Hakuna taksi, taksi ziko lakini za serikali, lakini mahali sisi tulikuwa tuko hata si rahisi taksi ipite, maana ni njia ni ndefu, hata uende usimamishe taksi utakuwa umepatikana, umeonekana. Sasa alikuwa anasema angepata taksi angeenda angerudi Riyadh, kuna ndugu yake huko na kuna huyo mtu ambaye alimsukuma huko. Akijaribu kumpigia simu huyo mtu akawaambia, sasa nyinyi kama mnataka kumchinja, chinjeni yeye, alafu mumuweke kwa sahani mkule, msichinje tu na mtupe. Na kama hamna haja na yeye, kwa nini msirudishe? Na pesa zetu itakuwaje? Heri huyu kuchinjwa tu. Sasa nikashindwa hizo pesa, kama wamemchinja ndio watakuwa wamepata hizo pesa. Basi wote wakakuwa wabaya, mwanaume, bibi yake, watoto wake, wote ni wabaya. Kila siku wanaongea juu ya msichana. Msichana anasema mimi nitakafil kila mahali, nitakafil, yani nitafunga kila mahali, nifunge mlango ya jikoni huko nyuma, nifunge hii ingine, nimpige tu afe humo ndani. Mwingine anasema, mama anasema tutamletea tu watu wamchinje huko rumuni kwake. Mpaka mimi nami nikawa na wasiwasi. Sasa mimi nikawa hata siwezi kukaa kando na yeye, nataka nakaa tu karibu na yeye, kwa sababu kama yeye ni kuchinjwa basi achinjwe mimi nikimuona ama akasema tutampeleka huko Muhail. Sasa mahali tulikuwa kuna mahali alinunua plot huko, shamba alinunua eka 2 akajenga. Sasa kuna mahali siku nyingine tulikuwa tunaenda supermarket tuende tukanunue nguo, kapita mahali akasema shufti hina, yani hina mafichai tamani atas shar shana mafinas hina kwais chinja hina kwais kata sikin baden heriminak. Yani hapa akuishi watu kwa miaka 18. Hii mji imetelekezwa kwa miaka 18, hakuishi mtu. Kwa hivyo tunaweza tukachukua yeye tukamchinja humu ndani na tukamtupa huko, na hakuna ambaye atajua. Sisi wote tuko hapa nyuma ya gari tunasikiliza mama, ama anafurahi anacheka. Nikashangaa, huyu mama ni mnyama ama ni mtu jamani? Mbona anafurahia maisha ya mwingine kupoteza? Kwani ni nini alikula huyu mama ambaye anafurahia ubaya namna hii? Na saa hiyo mama ana furaha akisikia maneno ya kumkata shingo na kumtupa, ana furaha sana, anasikia raha kweli kweli. Basi tukaenda huko nini, tukaenda huko supermarket tukamaliza kurudi nyumbani. Sasa huyu mama akawa anataka kila mahali wanaenda hao wenyewe huko Muhail. Sasa huyu msichana akasema basi mimi naona maisha yangu itaenda kufika mwisho, kwa sababu saa yote ninapelekwa mimi. Sasa anasema hata saa zingine hata hatuna haja ya kumchinja, tunamfungia huko tu chooni wiki nzima tu tutamkuta amekufa. Na unaona sasa hata hapa hali anashindwa hata kukula kwa sababu ya hiyo maneno ya vitisho vikali. Sasa hata wiki inaisha kweli.
Na huko naye Mhail kuna muhindi mmoja anaangalia kondoo na kuku huko. Sasa huyu hata hawezi jua kama mtu amefungiwa choo, maana choo za huko zilijengwa kujengeka, si mchezo, uliboreshwa kwa njia ya hali ya juu sana. Sasa mimi nikaomba Mungu sana, nikasema Mungu, neno kama hiyo isitokee kwa huyu msichana, heri atu arudi kwao. Ya nini mtu kufa, kupoteza maisha yake, kuacha jamii yake na kutupwa kwa takataka, roho kama hii. Ijapokuwa huyu msichana naye ni mjinga mwingine, alijifanya ati ameslimishwa, amekuwa Muislamu. Sasa alikuwa anaitwa Maguluda, akasema akaslimishwa, akasema anaitwa Asha. Sasa alipoona maneno vimechacha, akasema hata hana haja na hiyo maneno ya Uislamu tena, awachane naye. Sasa ukisilimu ukiwa Muislamu alafu utoke kwa Uislamu rudi kidini yenu, ndio vibaya zaidi. Sasa huyu msichana nimwambie, kwa nini wewe ulikubali? Sasa kulikuwa alikubali kwa sababu aliambiwa kuna zawadi huwa atapewa, sijui huwa anapewa zawadi gani. Unaenda huko maktaba, unafundishwa hiyo kusali, unafundishwa maneno ya dini yao huko mpaka uelewe vizuri. Sasa hata kuna wakati mwingine huyu mama mimi nilimwambia, wewe unapika chakula nzuri sana kwa Ramadhan. Akasema vizuri, unataka na wewe kuwa Muislamu tukusalimishe uwe Muislamu. Nikamwambia mimi nitakuwa mgeni wa nani nikirudi huko kwetu, kwa sababu huko akina babu yangu na akina babu wa akina babu hawajawahi kuwa Waislamu hata siku moja, na hata hawajui maneno ya Uislamu. Na wazazi wangu ni Wakristo tena, hao hawajawahi jua hata maneno ya Waislamu. Sasa mimi nikislimishwa nitakuwa mgeni wa nani huko? Nitakuwa ninaenda nimevalia hizo nguo, watajua mimi nimepotea, hata watashangaa. Hasema sun, hii ni nzuri sana, dini hii ni nzuri sana, tena ni dini ya maana sana. Ukisilimisha unaenda kuwasilimisha na hawa naye watakuwa Waislamu na itakuwa bora zaidi. Nikajiuliza ndani ya roho yangu, yaani chakula tu ndio inifanya mimi nigeuze dini yangu niwe Muislamu? Kwani chakula ni kitu gani? Hata hii chakula wanapika hapa hawanipi sote, wanakula hawa, mimi napewa nyama kadogo yenye hata haifai, hata mtoto mdogo akikula hata haoni kama amekula kitu, alafu supu, alafu hiyo sambusa tatu. Ndio mimi nikauze hii Ukristo niweke kwenye Uislamu nikuwe ni Muislamu. Mama kumbe hata hanijui, yeye anafanya kuniona tu, mambo yake hiyo siitaki. Nasema ukibali mimi nitakupeleka maktaba, na huko maktaba ndio utafundishwa kila kitu na utashika dini ya Kiislamu. Nikamwambia mama, samahani, mimi siwezi kukuwa Muislamu na siwezi. Kwa hivyo hiyo Uislamu baki nayo wewe, wenye wanataka na wawe, lakini mimi siitaki. Bas aliwachana na mimi, hajawahi kuniambia habari ya Uislamu tangu siku hiyo hata leo. Sasa huyu sijui alikuwaje kuwaje mpaka, lakini huyu kuna kijana alikuwa amemtongoza yeye Muislamu, akawa anataka kuolewa na yeye, na huyo kijana akampenda zaidi. Sasa hiyo ndio ilikuwa chuki ingine ilianzia hapo, kwa sababu huwezi kuolewa wewe na kabla hii na wewe ni takataka namna hiyo, mtu usiofaa, mtu mchafu. Maana sisi tunaitwa wachafu, wakafiri, watu tusio na maana, watu hatuna akili nzuri, watu tumechanganyikiwa katika maisha yetu, hatujui tuendako, hatuna mwelekeo yeyote, ni watu tu tuko hapo tutumbukize tu utumwa tu, ndio kitu kinatamana upande wetu ni tuwe watumwa tu, lakini maneno ya udini yetu hiyo tulionayo haifai kwao, si kitu, si hawatamani kabisa. Sasa huyu msichana yeye alikuwa ni Buddha. Sasa nikajaribu kumshuhudia habari za Yesu, namshuhudia na Kiarabu, namshuhudia habari za Yesu. Huyu naye haelewi na hata ashike, akawa naye amechanganyikiwa. Nikamwambia ukienda kwenu kuna kanisa? Akasema iko Roman. Nikamwambia wachana na Roman, tafuta kanisa ingine, na ukienda huko soma Biblia, kwa sababu mimi nilikuwa nimeenda na Biblia Agano Jipya, lakini yangu ilikuwa ni ya Kizungu, lakini nilikuwa nikimtafsiria kwa lugha ya Kiarabu. Nikawa namwambia ukienda huko chukua Biblia usome na utafute kanisa, huo ukienda kanisani wachana na maneno ya Buddha, kwa sababu alinionyesha Buddha kwenye simu yake, ni mtu tu, mtu kibonge kabisa, Amesingirwa na mavitu matoito mpaka marembo marembo mpaka amekuwa mzuri, ndio wanamwabudu. Alafu amemweka mahali na hata hayuko, alikufa. Sasa ile tu ni picha yao, bado wanamwabudu, ni Buddha ndio mtu wao. Nikamwambia hiyo haitakusaidia. Kitu yenye itakusaidia ni Yesu Kristo aliyokufa pale msalabani. Waona mimi niko na wewe na mimi sijatafsiriwa habari ya kuchinjwa, lakini wewe umetafsiriwa habari ya kuchinjwa kwa sababu wewe hauko pamoja na Yesu na Mungu. Lakini kama ungekuwa pamoja na Mungu, habari za kuchinjwa hawata ungeambiwa. Na mimi sijawahi pikwa na huyo mzee, nilipikwa kwa sababu ya huyu msichana. Ilikuwaje? Baada ya kuwa nimemwambia aende polisi akastaki, akaenda kweli, akaenda huko. Alipokuja kugunduliwa hayuko, ameenda kustaki. Walienda mara moja, huyo mama akapigiwa simu, hata aliachana na maneno ya shule mara moja, akakimbia nyumbani. Wakaenda huko kwa polisi, wakaenda wakamrudisha, wakacha wakamfungia ndani ya nyumba. Nikasema hapa ndio atachinjiwa ni nini? Alipochinjiwa ndani ya nyumba, alipofungiwa ndani ya nyumba akawekwa mchana mzima hakukula. Na hiyo nyumba ilikuwa hata haina chochote, ilikuwa imetolewa carpet, ikawa inarekebishwa, huyo mama anarekebisha iwe mpya, akaanza kuweka tena rangi nyingine na kuweka wallpaper aina ingine ya kupendeza nyumba iendelee kuwa nzuri kabisa. Ni njia tu ya kupoteza pesa, maana pesa ni nyingi, hazina kazi, lakini kukupatia wewe hata shilingi 10 hasifai, lakini kuziharibu kwa njia kama hiyo ama kutupatupa vitu vyao huko ni sawa, hiyo inaruhusiwa. Hata chakula ni heri atupe kuliko wewe ukule. Sasa huyu msichana akawa amewekwa hapo. Sasa mimi nilikuwa napika chai, ninafunga, ninaweka kwa nini? Naweka kwa mfuko na kufunga kikombe cha plastic cha karatasi, namfungia nampitishia na hii dirisha ingine, namwambia fungua hiyo dirisha kwa sababu mahali amefungiwa ni kona hivi. Anafungua, namuingishia chai hapo, anachukua anakunywa. Sasa mtoto alikuwa huko juu akaona hiyo maneno nafanya, lakini hakujua kama nafanya namna gani. Lakini baadaye sasa akaniambia nenda ukanichukulia sweta uniletee nije nifaa, nasikia baridi mno. Nikaenda nikamchukulia sweta nikaja nikampatia. Leo mzee akaja akaambiwa na mtoto, hati mimi nilikuwa naongea na yeye. Wacha mzee akasirike. Akaja akaniweka kofi. Kwa nini ulikuwa unaongea na yeye na wewe ni mzuri si kama yeye? Maana yule mzee alikuwa ananipenda. Nikamwambia unaniweka kofi kwa sababu yake. Kwa nini? Hata mimi nami sasa hata kazi sina haja naye. Mimi nataka niende. Akasema kwa nini umefanya namna hiyo? Akataka kuniweka kofi, mimi nikaingia sasa huko mahali wanakulia chakula, na mama bibi yake akashuka akamwambia wachana na yeye usimpige. Akaniuliza huyo mama, kwa nini wewe ulikuwa unaongea na yeye? Nikamwambia hata sitaongea. Akaenda akafungua mlango, sema haraka, mlikuwa mnaongea nini yeye na yeye? Akasema mimi nilikuwa nimemwambia anipatie sweta kwa sababu nasikia baridi. Si vizuri. Kwani ilikuwa ni ubaya gani? Ni kusikia baridi ni vizuri tu. Yeye ilikuwa ni vizuri, si ni haki yako hiyo usikie baridi. Akamfungia tena. Sasa akabaki hali hapati chakula, yuko tu hapo namna hiyo. Basi mimi nilimhurumia sana. Aya, akarudi akasamea, akasema basi endelee na kazi, nimekusamea lakini ufanye kazi vizuri.